Wewe usiangalie mazingira, liangalie neno. Unaweza kuniambia, "Pastor, unanitabiria au mambo makubwa, itawezekanaje?" Mariamu aliuliza inakuwaje? Akaambiwa mambo matatu. Jambo la kwanza aliambiwa umepata neema. Wapendwa, neema sio uwezo wako, neema sio akili zako. Neema maana yake ni kuwezeshwa, neema maana yake ni kustahilishwa. Yaani haustahili alafu unastahilishwa. Mariamu hakustahili kuzaa mtoto anaitwa Yesu, lakini kwa neema akastahilishwa. Mariamu hakuwa na uwezo wa kuzaa mtoto, lakini kwa neema akazaa mtoto. Nataka nitangaze, neema ni kibali, neema ni kupendelewa. Yaani utashangaa unapendelewa, ukiingia unapendwa, ukitoka unapendwa, kila unapokwenda unapendwa. Neema ni ustawisho, yaani ukishika kinastawi, ukitenda kinafanikiwa. Hiyo ndio neema, wapendwa. Wanasema yule ana neema. Kule kwetu Tanga tunasema anangekewa ama kismati. Unaelewa kismati? Yaani kismati, ukishika biashara inafanikiwa, ukifanya kazi inafanikiwa, kila unachoshika kinafanikiwa. Tunasema yule ana kismati. Nami nakuombea, pokea neema. Kuna watu watakaa kwenye ofisi ambazo wakiangalia elimu zao, wakiangalia historia zao hawastahili, lakini kwa neema wanakaa. Kuna watu wataendesha magari ambayo kwenye ukoo wao hawajawahi kuendesha, kwenye familia zao hawajawahi kuendesha. Natangaza kuna watu watajenga majumba ambayo hawaendani nayo, hawafanani nayo, lakini wakiangaliwa wanasema ni kwa neema. Katika jina la Yesu aliye hai, pokea neema, pokea neema.